Mi mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya kazi, na hivi nina muda sijapiga kazi. Wewe umenipa kazi, nimepiga kazi.
Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Kazi kazi.
Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu tamu.
Vai, hivi kile nilichokiona nilikuwa naota, ni sahihi, halisia au ni kweli kabisa eh?
Sasa mama, usichokelewa pale ni nini? Manyanya mimi ni mume wangu, tulikuwa tuna tofauti, tumeamua tuzimalize, basi tumerudiana.
Yaani kweli kabisa? Yaani mimi kupambana kote kule, kukupigania kote mpaka vitu vinakwenda mwishoni. Vai, unarudisha tena vitu nyuma, yaani unaongea kabisa kwamba eti mmerudiana na wala huna hata wasiwasi eh? Huyo Manyanya ina maana kakufuata, akakuomba msamaha, akakubembeleza mpaka ukalainika kiasi hicho, au ni kitu gani?
Aka mama, Manyanya mimi hata hajaniloga wala sio kwamba yeye ndo amekuja kuniomba msamaha. Mimi ndo nimetoka nikamwomba msamaha, nimemwambia yaishe, tuendelee, sioni sababu ya kuendelea na vitu vyote hivi. Uzuri amekubali na mimi nimelizika, basi. Sasa shida iko wapi hapo mama? Kwani mama wewe ulikuwa unatakaje? Eh? Hebu ngoja nikwambie ukweli. Mimi nampenda Manyanya. Eh, tena nampenda sana. Yaani sioni sababu ya mimi na yeye kuachana, sijui ndoa yetu ivurugike. Ndio maana siku zote hizi nilikuwa siko sawa, kila nikifikiria naona a a. Sikuwa nimeplani mimi niishi hivi au tuishie hivi na Manyanya. Kwa hiyo nimeona tumalize tuendelee. Sasa mimi nilitegemea wewe kama mzazi, basi hata ungefurahi kwamba tumerudiana, tumeweka sawa mambo yetu. Ndio kwanza unaongea hivyo kwa kupanic, unakasirika. Sasa unakasirika nini hapo?
Vai. Kwa hiyo sasa mimi ndo nimekuwa mchawi wa kuja kuroga ndoa za watu. Naonekana mwanga sasa mimi. Hmm? Yaani mimi ndo kivuruge. Vai mwanangu, umeamua kabisa kweli kunivua nguo mama yako kwa sababu ya kile kikaragosi kile. Vai, hakuna mwanaume anayesamehe cheating. Yaani yeye akichiti ni sawa, lakini wewe mwanamke, hayupo mwanamume wa aina hivyo. Utakuja kunikumbuka mwanangu. Mimi ni mama yako, utanikumbuka Vai. Utataka msaada wangu wewe. Utanirudia mimi mama yako Violet. Hey. Hey. Tupo hapa.
Eh, mama. Tuishie hapo. Nisije nikaongea vitu vingine hapa bure nikakukosea heshima. Uzuri mimi ni mtu mzima na ninachokifanya nakijua. Niache, kuna wakati pia na mimi nifanye maamuzi yangu basi. Alafu si umekuja kwa sababu ya biashara zako. Maliza biashara zako, nenda. Mimi mambo yangu yashakuwa sawa mama. Siku mwema.
Violet. Hey, Mungu wangu. Manyanya kanirogea mwanangu. Manyanya mchawi. Ni nini hiki? Vai wa kunisaliti mimi, Vai wa kuongea maneno yote haya kweli mbele ya macho yangu hapepesi. Hey, ama kweli uchawi upo. Uchawi upo.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Wewe naye vipi? Maana katoka katuangalia afu karudi ndani.
Achana naye mshamba huyu.
Kwanza inaonekana Kiswahili.
Za asubuhi. Jamani majirani za asubuhi. Majirani sina wasalimia jamani.
Msichana vipi? Mbona kama unalazimisha ujirani? Za asubuhi, za asubuhi. Umenyamaziwa hujiongezi? Kama uliona salamu ni muhimu, kwa nini kusalimia toka mwanzo ulivyotoka? Lakini ulichokifanya, ulitoka mbio na kwenda kumuita huyo ngedere mwenzio.
We koma we, mi sio ngedere. Ngedere wewe shoga yangu, baba yako, mama yako. Mwangalie kwanza mwanamke mzima una hata haya. Umekoma wewe mpaka maisha yako. Saizi ndio kwanza saa 2 asubuhi. Mi ugali kikili kikili vipi shoga umechunda? Leo liangalie kwanza una aibu. Ha? Nini?
Wedemu umenitaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Yaani watu mnasalimiwa vizuri mnaona kama mnashobokiwa. Kwa maisha gani uliokuwa nayo?
Au sio? Unaniweza?
Hivyo hivyo shoga yangu. Yaani unavyotaka wewe na sisi ndo tunataka hivyo au sio shoga yangu?
Puta. Puta.
Naputa kipepeo. Naputa.
Puta.
Naputa.
Sasa sogea kama mwanamke kweli.
Mwangalie kwanza zee zima unataka kushindana na watoto. Hiyo. Hii wewe unataka kushindana na watoto. Hiyo. Hii wewe vipi unatufuata kweli?
Mtatoka tu humo ndani. Washamba wakubwa nyinyi.
Shamba bibi yako.
Hiyo. Wewe. Wewe kutufuata namna hiyo.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.